Kuna jambo tuliongelea kuhusu block farming. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa unaoongoza kwa kilimo. Block farming inafanyika Dodoma, inafanyika mikoa mingine ambayo iko nyuma yetu. Tuliuomba mkoa ushughulikie swala la kutafuta eneo ili hii project ya Building Better Tomorrow ifanyike mkoa wa Ruvuma na vijana wetu wahudhurie, wanufaike. Nilitaka nifahamu kwamba kuna lolote limefanyika kwenye hilo eneo au bado. La pili, tulikuwa na wenzetu wa TARURA, tuliwauliza kuhusu barabara inayoenda hospitali ya rufaa. Tayari ambulance zinaenda kule kila siku na ile barabara sio barabara nzuri. Tulitaka kujua kuna mpango wowote wa kuifanya barabara hii iwe bora. Aliyehudhuria ile siku alituambia itajengwa kwa kilomita 1. Hii kilomita 1 pale kuna karibu kilomita 15. Sina uhakika baada ya pale wameenda kufanya review au bado tutegemee kutoka ilipoisha barabara ya lami hadi inapoenda hadi pale ilipo hospitali ya mkoa mpya ya rufaa tutapata lami ya kilomita 1 tu. Kwa hiyo huenda leo kama kutakuwa na jibu tofauti itakuwa ni jambo bora tukalipata. Tulitoa pia, tulitaka kupata ufafanuzi kuhusu swala la TANESCO. Ile siku meneja wa TANESCO hakuwepo na aliyekuja alionekana kutokuwa na uhakika na alichokuwa anakijibu. Tulitaka tufahamu mradi wa ulioleta umeme kutoka Makambako kuja hapa, kila kijiji ulipopita ulizalisha mradi wa kutawanya umeme kwenye vile vijiji. Ile miradi imetoa umeme kwenye maeneo machache sana, na vile vijiji sasa vinahesabika vina umeme, japo ni mitaa miwili mitatu kwenye kila kijiji. Tulitaka tufahamu na tupate ufafanuzi kwa ni taarifa ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kupata ufafanuzi kama kuna maelekezo ya nyongeza kwenye hilo ili tunufaike na swala la umeme kwenye vijiji hivyo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Engineer Wahab Yahya Nyamzo, meneja TARURA mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la mjumbe ambaye alitoa awali kama ifuatavyo. Kuhusu barabara ya Mkuzo kwenda hospitali ambayo yenye urefu wa kilomita 15. Ni kweli barabara kwa sasa hivi ipo katika kiwango cha udongo, na matarajio ya serikali kuhakikisha kwamba hii barabara inawekwa kiwango cha lami, ambapo kwa mwaka huu tuliomba shilingi milioni 800 kama fedha maalum, na hizo fedha wametuahidi kwa ajili ya kujenga lami kilomita 1. Na hii barabara matarajio kwamba kuifanyia matengenezo ya kiwango cha lami kila mwaka, na usanifu wa hii barabara umeshafanyika wote. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni fedha ipatikane ili tuanze procurement kwa mujibu wa sheria ya manunuzi inavyotamka. Naomba kuwasilisha.
Nakushukuru wajumbe, nafikiri mmeelewa maelezo ya meneja wa TARURA. Nashukuru sana.
Taarifa fupi kwa ajili ya maswali ambayo yameulizwa na wajumbe. Na swali la kwanza ambalo lilizungumziwa ni kuhusu hasa miradi ambayo miradi imeshapita ya umeme vijijini.
Tujitambulishe kwanza faida ya wajumbe.
Naitwa Engineer Eliseus Ngolela, meneja TANESCO mkoa wa Ruvuma. Nilikuwa nataka kulijibu swala la mjumbe la kuhusu hasa miradi ambayo imeshapita umeme vijijini, lakini katika wigo wake wa mara ya kwanza ukuweza kufika kila eneo na kila kitongoji. Labda tu ningeweza kutoa taarifa kwamba mpaka sasa tumeshapata mkandarasi wa ujazilizi ambaye tunategemea kuripoti, ataripoti wiki ijayo. Kwa atakapokuja kuripoti tutahakikisha kwamba tunampeleka kwenye viongozi wa chama, tutawapeleka kwenye viongozi wa serikali ili washirikiane naye wakati anapofanya survey kwa ajili hasa ujazilizi na kwa ajili ya kuendelea kukava maeneo ambayo yaache. Hiyo ni mojawapo ya miradi. Jambo lingine tena ni kuhusu hasa maeneo ya mijini. Kuna umeme ambao umefika vijijini, kuna miradi inaendelea hapa, miradi kabambe ya kupeleka umeme vijijini ambao ameongea hapa mkuu wa mkoa, ambao na jumla ya bilioni 99 na kuna wakandarasi wawili, kuna NAMIS na kuna White City ambao wanaendelea. Lakini pia kuna maeneo ya mjini ambayo bado hayajapata umeme. Hayo kuna maeneo ambayo sisi na sisi kwenye bajeti yako kwenye bajeti yetu za mkoa, na tuko katika utaratibu wa kukusanya rasilimali ili tuanze kutekeleza. Kwa hiyo tunategemea katika mwaka huu wa fedha tutafanya katika miradi ya maeneo ya Mitendewawa, Tutaenda kwenye miradi ya Mshangano, tutaenda Subira Kati, tutaenda Mwombezi. Kwa hiyo maeneo hayo mengi ambayo alikuwa amezungumzia Mheshimiwa Katibu, kuna mengine tutaanza kuyatekeleza katika mwaka huu wa fedha. Ingawa kwa sababu kila siku miji inabadilika, na sisi tunahakikisha kila tunapopata fedha za kutosha tunaongeza kwenye bajeti kwa ajili ya kukava maeneo ya mjini yote ili yaweze kufikiwa na umeme yote. Kwa hiyo tunategemea kwenye bajeti itakayokuja kuanza tutaweka maeneo mengi tena, na tunaamini mpaka kwenye bajeti tunaweza tukakava maeneo yote mjini wakapata umeme. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.